Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update kali kabisa, fire moto ambazo zimepikwa jikoni kabisa na zikapikika, na hapa bwana ndio mahala pake. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, hakuna asiyejua kwamba ukaribu uliopo sasa hivi kati ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto. E bana, Hamisa Mobetto ameendelea kumsifia sana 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 Zari, amezidi kumsifia sana TanashaDonna Oketch kwa sababu Hamisa Mobetto amekuwa fans namba moja wa TanashaDonna Oketch. Ijulikane kwamba TanashaDonna ni baby mamas wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia ijulikane pia Hamisa Mobetto ni baby mama wake mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo bana, kitu ambacho kimeweza kutokea ni combination mbili za baby mamas wa mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuleta maswali mengi sana na watu wengi wakajiuliza kuna kitu gani ambacho kinapikwa hapo ndani kuweza kutokomeza zile zero ama kutokomeza ule unyanyasaji wa kijinsia wa wanawake kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kusema za ukweli hatujui chochote, lakini kinachoonekana ni deals tu ndo ambazo zipo kati ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto. Bana, Hamisa Mobetto amemwagia sifa nyingi sana TanashaDonna Oketch na kuonekana kabisa anamkubali TanashaDonna Oketch kuliko vile ambavyo wewe unavyofikiria. Kama utaweza kukumbuka katika posti yake ya juzi kati hivi ya TanashaDonna Oketch ambapo aliweza kusema kitu fulani hivi, ambapo aliweza kuposti picha yeye hapo na mwanae Naseeb Junior na kuweza kusema kwamba good night from us, alhamdulillah, blessed, happy, glowing and we know exactly where heading Naseeb Junior, ambapo Hamisa Mobetto alikuja akakomenti jamani too cute, akimaanisha kwamba Hamisa Mobetto ni very very cute, ambapo TanashaDonna Oketch alikuja na kumwambia thank you darling. E bana, sikwambie mtu babu, hiko kitu kinaonekana kabisa Hamisa Mobetto anamkubali kinoma noma TanashaDonna Oketch kwa ule uzuri wake ambao amejaliwa na Maulana, uzuri wake ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu, na hivyo bwana kuendelea kufanyia vizuri uzuri wake kama vile tunavyomuona anavyowapia kwenye vichupa. TanashaDonna bwana ni mzuri sana, kwa sababu TanashaDonna ukimwangalia amefanana na muhindi fulani hivi, yani mwanamke fulani amazing, kitu ambacho watu wengi visokolo kupwinyo wengi wanamuonea gele, wanamuonea wivu, na ndio maana mapovu hayaishi kwenye mitandao ya kijamii. Kila siku utasikia wakimponda TanashaDonna Oketch hivi, TanashaDonna Oketch vile, lakini hii yote ni kwa sababu ya uzuri wake, lakini pia bila kusahau kipaji ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu, kitu ambacho kimekuwa kikiwakosesha raha sana wale haters, wale wanafiki wa TanashaDonna Oketch, na kujikuta kwamba wanampromoshea mijitusi na maneno ya karaha ili tu kuweza kumkatisha nguvu, kuweza kumkatisha mambo yake. Lakini TanashaDonna ameonekana kuwa strong enough katika mambo yake na ameendelea ku move on katika mambo yake. Ni kitu kikubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, hasa vile ambavyo anagewa credit na watu wengi sana. Si masihala mpaka Hamisa Mobetto wewe akakukubali na akakusifia, ujue ni kitu ambacho si kidogo, ni kikubwa sana, na inatakiwa ukichukulie kitu cha msingi na kitu cha muhimu, kwa sababu bila kuchukulia kitu hicho hapo kuwa ni kitu cha muhimu na cha msingi, basi utakuwa unafeli sana, kwa sababu ukiona mtu kama Hamisa Mobetto anamsifia TanashaDonna Oketch, ujue kuna kitu ambacho amekiona ndani yake, kwa sababu ni mara chache sana kumwona Hamisa Mobetto anamsifia mtu, ila tu kwa sababu Hamisa Mobetto pia ni mwanamke ambaye anaonekana anajiamini na mwanamke ambaye anajionekana kabisa yupo strong katika mambo yake Hamisa, ambapo sisi tunaweza kumuita Misa. Kwa hiyo bana, Hamisa Mobetto amekuwa akimake headline nyingi sana katika maisha yake, na kama tulivyoona juzi kati tu aliweza kuulizwa kuhusiana na kununuliwa ile Prado na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo alikuja na akafunguka kwamba hajaweza kununuliwa Prado ile na mtu mzima Diamond Platnumz, na angeweza kununuliwa na mtu mzima Diamond Platnumz angeweka wazi na angemshukuru, lakini pesa ile pale ameweza kujichanga mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe miwili na akaweza kununua gari hiyo hapo. Bwana, mambo mengi yameweza kuibuka, mambo mengi yameweza kuhappen kutokana na kile ambacho Hamisa Mobetto anaendelea kukifanya, na Hamisa Mobetto amekuwa mtu pekee ambaye amekuwa akipendwa sana na watu wengi, lakini this time tunamuona kabisa akiwa upande wa TanashaDonna Oketch. Hii inamaanisha kwamba TanashaDonna Oketch ni bora kuliko Zari the Boss Lady, kwa sababu hata siku moja hatujai kumuona Hamisa Mobetto akakomenti kwenye Instagram ya TanashaDonna Oketch, lakini this time tumeona Hamisa Mobetto ameweza kucomment katika page ya TanashaDonna Oketch, na si mara moja wala si mara mbili, ameweza kucomment mara nyingi nyingi sana. Hii hapa watu wengi wakifurahi na kuona kwamba sasa hivi kusema za ukweli watu hawa wamekuwa watu makini sana, watu wakiwazungumzia sana TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto, na kila mmoja kumpenda sana TanashaDonna Oketch na kumpenda sana Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto ameweza kuongea ukweli wake kutoka moyoni kwamba TanashaDonna Oketch ni mwanamke mzuri sana ambaye yeye hajategemea hata kama mtu mzima Diamond Platnumz angeweza kumwacha, lakini vile vile anamuona kabisa TanashaDonna Oketch ni mwanamke mpambanaji, mwanamke mwenye akili, mwanamke ambaye anajituma kwa kila kitu ambacho kuhakikisha kwamba mtoto wake Naseeb Junior anaishi, lakini yeye mwenyewe pia anaendeleza harakati zake za kuishi na maisha yaendelee. Ni kitu ambacho kusema za ukweli kimempa credit kubwa sana na kimempa credit nyingi sana TanashaDonna Oketch kutokana na kusifiwa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto pia tunajua kabisa ni baby mama wake mtu mzima Diamond Platnumz, na ameweza kuzaa naye mtoto mmoja ambaye anaitwa Dylan, ambaye tuliona kabisa Hamisa Mobetto aliingilia penzi la mtu mzima Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakati ule ambapo alienda kufanya nyimbo iliyokuwa inajulikana ya Salome, ambayo mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kumshirikisha Rayvanny V Van Boy kutoka WCB, mtoto kutoka Mbeya pale, ambapo nyimbo ile pale ndio ambayo ilizaa matunda ya Dylan, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kumpiga za chini chini, aliweza kufufua mikabuli ya Hamisa na waliweza kufanya mapenzi kwa wakati ule pale, na ndipo ambapo waliweza kupeana ujauzito na rumors zilisambaa kama zote, lakini Diamond aliweza kupinga kwa Zari na kusema kwamba hajatembea na Hamisa Mobetto. At the end of the day Hamisa akaonekana ana ujauzito, lakini pia akaweza kukanusha ujauzito ule, lakini at the end of the day Diamond Platnumz aliweza kutiwa mikononi kabisa mwa Shilawadu na akaonekana akiwa nyumbani kwa Hamisa, na hapo ndipo siri ilivyogundulika kwamba mtoto yule wa Hamisa ni wa mtu mzima Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo alizaliwa Dylan, na ndipo hapo akajulikana kwamba Dylan ni mtoto wa mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, unaweza kuweka maoni yako. Unaona ni sawa kabisa Hamisa kumpa credit kubwa sana TanashaDonna Oketch kwa ule uzuri wake, lakini kwa zile kazi zake, lakini pia kwa zile tabia zake. Unaweza comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari.